Kuna watu ambao wao ni wakusanyaji au kwa Kiingereza tunaita collectors. Kwa utakuta ana collect aina fulani ya jezi na anakumbuka jezi hii, kumbuka kwamba imewekwa specifically kama ni jezi maalum kwa ajili ya mechi ya ufunguzi ya Simba na Al Ahly. Kwa ni limited edition, quality yake ni nzuri sana. Kwa tunaamini kabisa bei yake na ubora wake vinaendana kabisa.
Tumetazama kwenye jezi pale yupo mdhamini mkuu ambaye ni M-Bet, na tumeona mliingia mkataba na M-Bet kabla ya mashindano haya kuwa yameafikiwa na Simba kuwepo kuonyesha kwamba atakuwepo kwenye mashindano haya. Labda kuna lolote mmeingia makubaliano mengine yoyote kati yenu nyinyi Simba Sport na M-Bet kwenye mashindano haya?
Simba mara zote imekuwa ni klabu yenye kutambua umuhimu wa wadhamini. Wadhamini tukumbuke kwamba wanatoboa mifuko yao pia kwa ajili ya kuifanya timu ifanye vizuri. Maana yake ni nini? Mara nyingine huwa tunaamua kwenda hatua moja mbele, wazungu wanaita extra mile, kwa ajili ya kuwafanya wadhamini wetu wafurahie kuwa wadhamini wa klabu ya Simba. Kwa sababu pia mara nyingine tukumbuke kwamba watu kama M-Bet, kuna maeneo mengine labda mashindano hayo hayakubaliani na uwepo wa aina ile ile ya mdhamini wale machuano mikubwa, unaona eh? Kwa unaweza kujikuta kwamba mdhamini mliye naye anaweza asiwepo kwenye jezi zenu. Kwa hiyo na kama yeye wakati huo huwa anawaacha muendelee, unaona manake ni nini? Na wewe wakati mwingine manake una kazi ya kufanya nini? Kurudishia fadhila ile. Kwa hiyo tunaamini kabisa na tuwashukuru African Football League ambao wameruhusu vilabu kutumia wadhamini wao kwenye michuano hii.
Licha ya kuwepo kwa nyie kuthamini kwamba nathamini wadhamini na kumweka M-Bet pale, kuna chochote labda ambacho hakipo hata kwenye mkataba ambacho M-Bet amekifanya kuelekea mashindano haya?
Wanafanya vingi ambavyo ni vya ziada. Ukiangalia tu michuano hii, unajua michuano hii ni michuano ya mwezi mmoja, utakuwa una jicho finyu lakini unaangalia vingapi amevifanya katika muda mrefu. Hii nadhani ndio njia bora ya kuangalia kwenye mahusiano ya club pamoja na mdhamini. Na tukumbuke kwamba makubaliano yetu na M-Bet ni ya muda mrefu. Maana yake ni kwamba kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Na kuwa na good gestures kama hizi club iliyofanya, maana yake na sisi kesho kutwa tukipata kimezungumzia uzoefu. Tuna ndio mabingwa wa Afrika. Hili ni jambo la msingi sana kulikumbuka. Kwa tunaenda kucheza na mabingwa wa Afrika na hatuichukulii mechi hii kwa uzito mwepesi. Tunaichukulia mechi hii kwa uzito mkubwa kwa sababu inastahili kuangaliwa hivyo. Jambo pekee ambalo ni tofauti zaidi ni swala zima la kwamba mechi hii sio tu mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini ni mechi ya uzinduzi wa mashindano ya African Football League. Kwa hiyo ni dunia nzima inaangalia, Afrika nzima itakuwa inaangalia mechi hii. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba kwanza tunaona ni fahari kwa sababu inaendelea kukuza chapa yetu Afrika, kwa sababu inaanza kuifanya Simba iendelee kutambulika zaidi barani Afrika. Na hapo tunapozungumzia mizania ya ukubwa, unajua kuna mizania ya ukubwa ya kiuchezaji wa mpira, lakini kuna mizania ya ukubwa kwenye eneo la biashara. Kwa maana yake hiyo itakuja kuvutia mbele wadhamini wengine ambao wako nje ya Tanzania, kwa sababu tayari Simba inakuwa imevuka mipaka, inakuwa ni club ya Afrika, sio ya Tanzania pekee.
Mr. C.E.O, bila shaka nyinyi kama viongozi tunafahamu kwamba lengo si kutaka tu kumfunga Al Ahly, ni kumuondosha kama ilivyo, lakini bila shaka nyinyi kama viongozi mnatamani kuacha alama katika hichi ambacho kinakwenda kutendeka. Tumeona jezi mpya zimezinduliwa, jezi maalum, lakini pia kuna baadhi ya tickets bila shaka ni platinum zime be sold out, na pia tunaenda kushuhudia hamasa. Bila shaka mnatamani kuacha alama katika hichi ambacho kinakutendeka tarehe 20 pale Benjamin Mkapa.
Kwanza tayari tumeshaacha alama kwa sababu hii ni historia, na sio historia tu kwa klabu ya Simba, ni historia kwa nchi ya Tanzania. Hiki ni kipindi cha Tanzania. Ni kipindi cha Tanzania. Kwa nini kipindi cha Tanzania? Tanzania inaenda kuwa mwenyeji wa AFCON mwaka 2027. Tanzania imekuwa mwenyeji wa michezo ya AFL, uzinduzi wake. Tukumbuke, twendeni mbele zaidi. Nadhani tuiangalie kwa picha pana. Picha pana yake ni nini? Hii inaenda hadi kwenye uzoefu wa waandishi wa habari. Kwa nini? Mnaanza kukava matukio ambayo ni makubwa sana. Maana yake mnaanza kujifunza Ni taratibu zake zinakuwaje, na hiyo inaendelea kuwajenga kwenye uzoefu na kujua matukio kama haya coverage yake inakuwaje. Uzinduzi wa tukio hili mtaona tofauti kabisa na uzinduzi wa matukio yoyote yale. Tunavyozungumza sasa hivi kuna watu wanafanya maandalizi ya uzinduzi tu. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni kubwa sana kwenye level ya uzinduzi wa michuano ya Afrika na World Cup, standard zile ndio zinaenda kufanyika hapa. Nadhani mmeona kwa kufanyika tukio hili, upande wa pili ambalo tukio pia nadhani mlitakiwa mtilie maanani ni kwamba uwanja umetengenezwa. Kuna thamani kubwa ya kuuplift quality ya uwanja ambao hii itaenda kuuplift quality of football, kwa sababu wachezaji watacheza mpira kwenye uwanja ambao ni mzuri. Na kingine ni nini? Ni kwamba watu kama AFL na CAF wameleta hela kwa ajili ya kusaidia kwenye utengenezaji wa pitch. Kwa hizi ni faida nyingine kubwa kwenye eneo la utalii. Maana yake ni nini? Anapokuja rais wa FIFA anakuja na waandishi wa habari. Maana yake ni nini? Hata Twitter ataandika. Rais wa FIFA ni rais wa mpira duniani. Maana yake ni vyama vyote vya mpira duniani vinajua kwamba rais wa FIFA yuko Tanzania. Kwa hiyo kuna indirect marketing au kuitangaza nchi ambayo itatokana kutokana na AFL. Na hata ndani kwenye utalii wa ndani utakuwa ni mkubwa, kwa sababu katika siku zijazo mtaona tunafanya nini kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa kutoka mikoani nao waweze kuja Dar es Salaam. Tutashirikiana na watu wenye mabasi, tutashirikiana na shirika la ndege la Tanzania ili kutengeneza mfumo mzuri wa mashabiki kuja Dar es Salaam. Ya, nashukuru sana.
Kwako wewe binafsi Mr. C.E.O, ni C.E.O wa Simba na ni mara ya kwanza kwa haya mashindano kufanyika Tanzania ukiwepo ndani ya Simba Sports Club, na Simba wamechangia ile percentage katika kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unaboreshwa na unakuwa mzuri. Ni faraja kiasi gani kwako Mr. C.E.O kuwa part ya hichi ambacho kinakwenda kutendeka?
Kwanza ni faraja kubwa kwa Simba, pia kwa Tanzania, narudia tena, lakini pia ni faraja kushuhudia mimi mwenyewe kwamba serikali ya Tanzania inatilia maanani sana maendeleo ya soka. Vitu kama hivi mara chache unaweza kuonekana kama unaipigia chapuo serikali, lakini vitu ambavyo ni halisi. Matengenezo yale ni makubwa, ni makubwa sana na yanafanyika maalum kwa ajili ya michuano hii. Manake ni nini? Kimsingi unaweza kusema kabisa kwamba serikali imeenda kutoa fungu kutoka kwenye kazi nyingine za msingi, kwa sababu ndio maana kuna budget. Budget ni nini? Unakuwa una matumizi mengi, mahitaji mengi sana, lakini unaweka vipaumbele. Kwa serikali kuweka kipaumbele kwenye michuano kama hii na kutoa hela za matengenezo, hili ni jambo la faraja kubwa. Kwangu mimi personally ni jambo la msingi, na nadhani kuna mambo mengi ya kujifunza na uzoefu na kutanua uelewa wa masuala mengi kadha wa kadha ya mpira, ya uandaaji, alikadhalika mechi yenyewe. Kwa ni faraja kubwa kwangu, lakini pia kwa Simba Sports Club na Tanzania kwa ujumla.
Unawafahamu vizuri mashabiki wa Simba Sports Club, pengine ni mashabiki ambao hawana jambo dogo. Kuelekea tarehe hiyo unawaambia nini kama kiongozi wao, lakini pia unaamini jambo litakuwa kikubwa kiasi gani kwa sababu unawafahamu vizuri wana Simba?
Wana Simba wanapenda vitu vizuri, mimi wanasema. Na ndio maana tulijua kwamba mechi kama hii mashabiki wa Simba watapenda kitu kizuri. Kwa tumeanza kwanza kuhakikisha wanapendeza, wanatoka tofauti, lakini pia watakuja kufurahi sana. Kutakuwa kuna wanamuziki nguli kabisa. Hili ni tamasha kubwa sana, kwa sababu pale tukumbuke kuna vitu viwili vitafanyika. Kutakuwa kuna tamasha la ufunguzi wa michuano hii, alafu na mechi kati ya Simba pamoja na Al Ahly. Kwa mechi hii ni mechi maalum sana, ni lazima mashabiki waichukulie kwa uzito huo. Ni mechi ambayo haijawahi kufanyika kwenye uwanja wa Mkapa, na ndio maana hii ni fursa ya kuwa sehemu ya historia kubwa sana. Nashukuru sana.
Unawahakikishia mashabiki wa Simba kutakuwa kuna surprise package siku hiyo?
Kutakuwa kuna vitu vingi sana vya kuwashangaza kabisa, lakini pia hata wale watakao kuwa majumbani wataona mechi moja nzuri sana na tamasha kubwa sana la uzinduzi.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ni C.E.O Imani Kajula akiwa anaeleza yale ambayo yamefanyika hii leo. Tumeshuhudia Simba Sports Club wakizindua jezi maalum kuelekea katika mechi ya African Football League, mechi ya ufunguzi ambayo itakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba anamwalika National Ahly kutoka kule nchini Misri. Maandalizi lakini pia viongozi ni haya ambayo anayozungumza hapa na umeweza kuyasikia. Nikushukuru sana mwana michezo. Mimi naitwa mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo, ni Tejado anayekupa picha ni Wilvin Trends. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kwa Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.